Wewe una record nini? Una record nini? Yaani huyu jamaa ana record nini? Shida ni gani? Maana na record. Maana ni record. Wewe una record nini? Una record nini? Yaani huyu jamaa ana record nini? Shida ni gani? Maana na record. Maana ni record.
Hey, video inachekesha. Maurugwasha anadai lia. Maurugwash anadai lia yo. Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer manze. And yeah, let's jump into the video, man. Hata sikuwa najisikia kumake hii video, but public demand, eh? Public demand manze inabidi so. And hata apart from public demand pia nime uncover some shit enye we are going to talk about now. Niko sure most of you mmecheki hiyo video ya Maurgwash na J-Lo akiarestiwa. Maurgwash hapo anavurugana na msee ana record. I'm sure by now you all have seen those clips, nini nini zimeenda viral, and there've been tons and tons of stories behind it. Na nataka to debunk zingine na zingine tuziangalie like on a tuziangalie tu on a human level. Now the two main stories zenye ziko out there currently at the moment ni number one, ati walikuwa wameiba senke wakiwa hood ya 58 Buruklyn. Na mse alikuwa na snitch pia alikuwa anaitwa 58 something like that one was wild, that one was wild. But hiyo ndio ilitembea sana, hiyo ndio ilishika nini nini. Alafu a few hours later, kitu 6-7 hours later, we start seeing a new story developing. Ati mara kuna udem fulani ana claim ako 17 years old, ati alijenga Maurgwash kuma. Maurgwash wakaitag team na J-Lo. Maybe whether on the same day or not, here I matter, but apparently this 17-year-old girl aliklapiwa na J-Lo, akaklapiwa na Maurgwash. And now she's out here exposing them. Kumbe it seems like she wanted to be clapped by these niggas. She knew these niggas were celebrities. Now wako over the age of 18, so akaona, ah, damn, this is my moment, this is my chance to shine. Akaacha wamclap, and then she brought about that underage thing. Either that or the girl was legitimately an underage girl, na kina Maurgwash na J-Lo ni ma PDF files. But kwa hii channel manze, one thing we're not finna do is accuse somebody of hardcore crime like kwa PDF file na haijakuwa proven. Like so far in Kenya manze, the only pedos wenye tunajua ni DK kwenye beat na Hope Kid. Proven beyond reasonable doubt. Hope Kid manze, I hope haushiki watoto siku hizi. DK manze, I hope you're serious with that religion manze. Kamata Mungu manze, fuata Bible like legitimately. Si ati hapo unaimba magospel na uko chini ya maji una clap watoto hapo ukiwapatia chlamydia and nini hizi ma STIs like yo manze, you, by the way, when hamjui story ya Hope Kid na DK man, and then Google man, these niggas are actually sick. They wako fucked up kwa kichwa. Kitu yenye mnajaribu kufanya Maurgwash na J-Lo wakue, Hope Kid and DK are already that. But manze, I don't wanna revive old stories, but fuck it manze, hawa wase wanahitaji time, wanahitaji kupiga time ingine serious manze. Hao ndio wanafaa kuarestiwa. Sijui hata mbona hao makarao wanasumbuana na Maurgwash. But anyway, like I've said, leo nataka ni debunk some of these rumors because kuna zenye zimekuwa debunked already. And yeah, unfortunately manze, hii si area yenye niko na expertise, sina research sana kwa hii topic, kwa this specific scenario. Y'all know I'm a research maniac manze. Nikigo down, nikigo hard, ati nikigo down, hey, my bad, I never go down on nobody, not even my bitch. Nikigo hard on a topic, nikitafuta research, like I always come up with something. Lazima nichimbue kitu.
Even somebody as uninteresting and boring as Fathermoh, who knew ninge clip out a very interesting story hiyo ya black market na sailors na nini, hizo bullshit zote that happened with them niggas. And like, chimbue, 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 there's dirt around these niggas, there's dirt around these niggas. Now the amount of dirt ndo ina matter, because wengine wako na dirt kidogo, wengine wako na dirt bigi. Now ya Maurgwash na J-Lo, pia I'm not gonna come here and nianze kuongelea mbaya kuhusu huyo dem ni muaccuse of lying, na inaweza kuwa anasema ukweli. So at the moment we don't know. We don't know who's telling the truth, we don't know who's capping, but he said, she said. So absolutely one party is telling a lie na amebonda na hiyo uongo yake. Na I really hope that that person who's telling a lie na amebonda na hiyo uongo yake isikuwe side ya kina 34 Brick, isikuwe yao. Like, for the sake of their careers, like ile human to human compassion manze. Now the other story ni ati sa walikuwa wanajaribu kuboost Senke wakiwa 58. Hii nayo ndio very easy to debunk because ukiangalia hizo surroundings hapo si 58 manze. Kama unajua 58 unajua vile 58 inakaa, but inaweza kuwa they got the location wrong but the story right. So turudi kwa hii story ya Nduthi. Na ukiangalia hiyo vida ni fupi sana, itupatie a lot of details. Like tunaona tu Maurgwash for a few seconds, few milliseconds akichachia huyo msee nini nini, una record nini, una record nini, wacha ku record. Na J-Lo hapo pia akimake an appearance, na ni hivyo tu. Like there's really not much to gather from that video, but judging vile wameshikwa na mavurugu sana, mimi sioni kama ni Nduthi. Like a lot of people wenye wako connected to Buruklyn pia wamespread hiyo rumor. I don't, na pia by the way, I don't know if some of these niggas are connected to Buruklyn ama wanatumia tu hiyo jina 58 because they are die hard fans ama they are legitimately from Buruburu na wanataka kurelate na hiyo nini. They want to attach themselves to you with your Buruklyn. I don't know what's going on over there, but yeah manze, that's just what's happening at the moment. Na hiyo story ya Nduthi, like nimeiona sana online, but kwa ground like mse alikuwa hapo, bado hatuoni, bado hatuoni. Unaona at least ya huyo dem, story ya huyo dem alitoa video proof, alipost video hapo ya Maurgwash akidoze na huyo dem akiwa kwa kitanda na yeye. Like hiyo ni some hardcore evidence. Okay, not necessarily because we don't see her face, inaweza kuwa another bitch wa Maurgwash ama sister yake, ama inaweza kuwa the girl is lying and she's not 17. Who knows? At this time we are not accusing anybody of capping, we're not accusing anybody of spreading false allegations, and we are also not accusing anybody of being a PDF file. Eh? Like, let's keep those things attached. And najua wengine wenu mtakuwa like, 17 ni mkubwa, 17 ashamea jegi, huyo si anafika 18 tu miezi mbili, nini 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 nini. Yes, technically you are kind of right, but scientifically msee, I don't know, it takes approximately 18 years ndio akili ya human being ianze ku develop, like actual developing where you can actually make real informed adult decisions. So hiyo kitu ya 17 haicut on the scientific part. Na pia in terms of the law, sheria haitaki kujua ka dem ana turn 18 in a few months ama in a few hours. As long as she's 17, she's protected by the law. And that's something that you should know as superstar rappers. And I assume they know that. These guys are big ass rappers, man. Sidhani wanaweza kuwa na fuck up career yao like this, but if they are, they definitely deserve what's coming to them, manze. Hatutawa treat any different than Hope Kid na DK. Kwanza Hope Kid na DK, they deserve jail, manze. Fuck them niggas. But anyway, Maurgwash na J-Lo allegations at the moment. Hiyo story ya Nduthi, I hope to may debunk so far. Like it's most likely based on bullshit nini rumors and nini, nothing tangible. Udem ndio nashuku story yake ni the most accurate because at least akona some evidence. Yeah, We're on the same page kwa hii story sasa. Yeah, now najua wengi wenu mko kwa ground, kwa wasana view hii video, hakuwezi kosa mtu wawili tatu hivi wenye wako ground. Nyi sasa ndio mniambia hapo kwa comments, and any of y'all that got something to say ama ulipata information mahali, changia kwa comments, man. Let's get down to the bottom of this shit hapa. Otherwise, Music Mojojojo out.